Ni kwa ajili ya kutoa huduma fulani au kutatua tatizo fulani kwa ajili ya watu fulani au kundi fulani. Amina. Yeah. Na huduma unaweza kuifanya kutokana na ujuzi uliosomea au kipawa cha kuzaliwa au mafunzo ambayo umeyapata. Kwa hiyo unaweza kawa umesomea, labda kuna mtu anasomea kuwa mwanasheria, kwa hiyo anatoa huduma za sheria. Kuna mtu ana kipawa cha uimbaji, kwa hiyo anatoa huduma ya burudani kwa watu kwa njia ya uimbaji. Amina. Kuna mtu tu katika maisha haya amefanya shughuli, labda akafanya kazi nyumbani kwa mtu, kajifunza labda upishi. Kwa hiyo kupitia kufanya zile kazi, kufundishwa upishi, amekuwa master katika upishi, anaweza akatoa huduma ya upishi, huduma ya chakula, kupikia chakula kizuri, kaanzisha biashara, akafanya biashara ya chakula kwa sababu alijifunza upishi, kamasta hilo eneo. Kuna mwingine akajifunza kufuga kuku, kwa hiyo akafanya huduma ya kusupply nyama za kuku, watu wapate protini katika eneo ambalo wanalihudumia. Mwingine anajifunza kulima bustani, kwa hivyo anaweza akakaa na ujuzi wa kulima bustani akazalisha mboga, watu wapate vyanzo vya vitamini katika jamii. Ni huduma zote hizo mtu anatoa. Mwingine anafanya biashara ya vitu mbalimbali, vile vitu anawauzia watu ili wakatatue matatizo walionayo katika jamii zao. Kwa mfano Mama Masai hapo anauza mbao pale. Watu wanahitaji mahitaji mbao, zinahitajika kwa mahitaji mengi sana, furniture. Sana sana furniture, ujenzi, kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo wasomezea watu biashara karibu ya mbao kutatua matatizo ya mahitaji ya furniture, ujenzi na kadhalika. Ni huduma wanatoa pale. Mama pale anafuga kuku, unatoa huduma ya kusupply protini katika hili eneo. Sasa hili eneo ni kubwa sana, unafuga wangapi?